Mungu.
Meanwhile, Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi and President Ruto's aide Farouk Kibet led a broad-based team of government politicians in calling for peace ahead of the highly anticipated Malava constituency by-election in Kakamega County, slated for November 27th. The leaders urged residents of Malava Sub-County to ignore divisive voices from the opposition and instead embrace peace in the forthcoming by-election. He urged the electorate to elect a new member of parliament who will work with the government. The Malava seat fell vacant after the demise of Malulu Injendi earlier this year.
Hao watu wote wenye wanakuja kunena mambo ya siasa ati Malava, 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 wao walikuwa minister wa defense, alikuwa minister ya maji, alikuwa minister mahali fulani. Nataka muangalie yule mtu ametupatia maji Malava ni Mheshimiwa William Samoei Ruto, ameanza na miradi ya maji sections 2. Wao walikuwa waziri ya maji, walitupatia nini?
Sisi tunawaomba ndugu zetu wa Malava, simameni na serikali, simameni na William Ruto ambaye amenitoa mimi Taveta, amenileta hapa nisimame na wajane.
Sikubali kukaa nje ya serikali. Sisi ndugu zangu kama wapwani tumekuwa nje ya serikali, na ule moto tumeona kwa hiyo miaka, tumesikia utamu wa choo.
President Ruto tukisema yuko imara, tunataka Wakenya na watamchagua kwa njia ya hiari, sio kwa njia ya kulazimishwa ama nini. Ndio tunatafuta hiyo, ndio demokrasia. Kwa hivyo mimi naomba tu watu wa Malava, let us be strong. Na hii barabara ya Samitsi saa hii nimeuliza watu wa barabara wameweka sahihi contract sasa.
A section of Nairobi